Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa sana. Aya, leo ni siku ingine nzuri Mungu ametupea, Mungu ametubariki nayo. Inabidi tumshukuru kwa kila jambo. Amena. Bila kuwachelewesha nitachukua kama dakika 15 hivi nisipokosea, ili tuweze kujifunza mawili matatu. Amena. Kitabu cha Mathayo sura ya 3 mstari wa 7, anza hapo. Mstari wa 7. Mathayo sura ya 3 mstari wa 7 mpaka mstari wa 10.
Tusome kwa jina la Yesu.
Amena.
Hata alipoona wengi miongoni mwa Mafarisayo na Masadukayo wakiujia ubatizo wake, aliwaambia, enyi wazao wa nyoka, ni nani aliyewaonya nyinyi kuikimbia hasira itakayokuja?
Aha. Oh. Amen. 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 Amen.
8. Basi zaeni matunda yapasayo toba.
Amen.
9. Wala msiwaze mioyoni mwenu kwamba tunaye baba ndiye Ibrahimu.
Ndiye nani? Ibrahim.
Kwa maana nawaambia ya kwamba Mungu aweza katika mawe haya kumuinulia Ibrahimu
Kufanya nini?
watoto.
Malizia 10.
10. Na shoka limekwisha kuwekwa penye mashina ya miti, basi kila mti usiozaa matunda mazuri hukatwa na kutupwa motoni.
Oh oh. Aha. Oh oh.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa sana. Haya ni maneno ya Yohana Mbatizaji, John the Baptist. John the Baptist hapa ameanza ministry yake. Ameanza kuhubiri Yesu, ameanza kuhubiri toba, ubatizo wa toba, repentance. Amena. Alipokuwa anaanza kuhubiri repentance ama kuhubiri toba, watu walikuja wakataka kutubu dhambi zao, wabatizwe ili waweze kuachia uwepo wa Yesu Kristo. Anapokuja kufanya, Yesu Kristo anapokuja kuanza ministry yake, watu wako ready kumsikiliza. Amena. Sasa kipindi kile cha Yohana Mbatizaji kulikuwa group karibuni tatu ambazo zilikuwa zinatawala. Wa kwanza walikuwa Masadukayo, wa pili alikuwa Mafarisayo, watatu walikuwa waandishi. Amena. Kwa hiyo waandishi, Mafarisayo na Masadukayo ni watu tofauti wenye imani tofauti. Amena. Sasa hawa watu nitaongelea kidogo kuhusu Mafarisayo na Masadukayo, sababu ndo wanaongelewa hapa katika sura ya 7, sorry, mstari wa 7. Nasema hata alipoona wengi miongoni mwa Mafarisayo na Masadukayo wakiujia ubatizo wake, aliwaambia nini? Enyi wazao wa nyoka, ni nani aliyewaonya ninyi kuikimbia hasira itakayokuja? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa sana. Mungu, ninakushukuru kwa neno hili. Acha neno hili Bwana lizae matunda ndani yetu. Katika jina lako Yesu Kristo wa Nazareth uliye hai, tunaomba tukiamini. Amen. Sasa neno letu la leo sio hapo sana. Neno letu la leo ni katika mstari wa 8. Basi zaheni matunda yapasayo toba. Bwana Yesu asifiwe. Matunda yapasayo toba. Hebu tuanze na Mafarisayo kwa dakika kidogo kama 2 hivi tu. Mafarisayo, jina kwanza Farisayo inamaanisha waliojitenga. Hawa watu hawakukubaliana na mwenendo wa Wayahudi. Ni Wayahudi, ni watu wa Israel, ni Wayahudi. Lakini hawakukubaliana na mienendo ya Wayahudi, wakajitenga. Wakajiita Mafarisayo. Kwa hiyo Mafarisayo ni watu ambao walikuwa wanaonekana kuwa holy.
Wenyewe walijifanya kuwa holy, walijitenga na ile lingine kundi ya matax collectors, watoza ushuru, wenye zambi wa nini, wakajifanya wao ni watakatifu. Kwa hiyo jina Mafarisayo inamaanisha waliojitenga. Lengo lao ilikuwa sio mbaya, walikuwa wanataka kufanya mapenzi ya Mungu, lakini hawajui maarifa au hawana maarifa ya kutenda mapenzi ya nani? Ya Mungu. So Mafarisayo walikuwa wanashikilia sana sheria kuliko matendo ya Mungu. Amena. Wenyewe walikuwa wanajua ukifanya kosa, kama ni kosa ambayo inastahili kufa na upigwe mawe ukufe. Wenyewe walikuwa ready kuua mtu sababu ya kulinda sheria ya kitabu cha Musa. Musa aliandika vitabu ambayo inaitwa Torah. Ni Mwanzo, Kutoka, Walawi, Hesabu, Kumbukumbu la Torati. Hivyo ni vitabu Musa alivyoandika. Sasa watu walikuwa wanashikilia sana sheria kuliko kushikilia matendo ya ndani, ile matendo ambayo Yesu anataka. Amena. Lakini walikuwa wanaamini ufufuo wa wafu. Walikuwa wanaamini mtu anaishi baada ya kufa. Walikuwa wanaamini Mungu yupo. Walikuwa wanaamini Holy Spirit. Walikuwa wanaamini wamalaika wapo. Walikuwa wanaamini jehanamu na mbingu iko. Hiyo ni kifupi tu ya Mafarisayo, lakini ni historia ndefu sana, hakuna muda kuexplain vyote. Sasa shida yao kubwa ilikuwa ni nini? Wanafanya matendo ya nje, wanajiita ni watakatifu, lakini ndani yao sio watakatifu. Wanajiita waliojitenga kwa njia ya dhambi, lakini wanafanya dhambi. Kwa hiyo walikuwa wanafiki. Amena. Masadukayo ni watu gani? Masadukayo nayo ilikuwa ni kundi ya watu. Wao walikuwa wanaamini sana katika maandishi ya Torah na vile vitabu vya Musa. Sasa watu walikuwa waelewani na Mafarisayo. Sababu gani walikuwa waelewani? Masadukayo hawaamini kama mtu akikufa anafufuka. Wanaamini ukikufa na roho yako inakufa na historia yako inaishi hapo. Masadukayo wanaamini hakuna cha Roho Mtakatifu. Masadukayo wanaamini hakuna roho kuishi baada ya kifo. Wanaamini hakuna ufufuo wa wafu. Amena. Ndio maana walikuwa wanagombana, sababu walikuwa ni watu, ni group mbili yenye ideas mbili tofauti. Lakini ilipofika kwa masuala ya Yesu, masuala ya ubatizo wa Yohana, Yohana aliwaona wanakuja, akamwambia, ninyi kizazi cha nyoka, ni nani aliyewaonya na hasira ya Mungu ambayo ijayo? Nyoka ambaye anaongelewa hapa ni viper. Kwa Kiingereza anasema viper. Viper ni nyoka mwingine mwenye sumu kuzidi nyoka wote ulimwenguni nzima. Huyo nyoka ukimwona anakaa mshaishai. Unajua shai anakaa aibu aibu, anaonekana kama hawezi kukuuma, lakini anapokuuma hauna dakika 2 ama 5 ya kuishi. So aliwafananisha na wale watu, sababu nyoka anapoona mtu anaonekana mwenye aibu, anakuwa na nia ya kukimbia mtu, lakini akikuuma ni hatari. Amena. Kwa Yohana alifananisha Masadukayo na Mafarisayo kama vizazi vya nyoka. Aliwapea mfano kama wa nyoka. Sababu gani? Tabia za nyoka jinsi zilivyo. Nyoka kama huyo viper ambaye anaongelewa kwa English wanasema ni viper, ni nyoka Ambaye ana sumu kuliko nyoka wote, lakini pia ana aibu sana. Kwa hiyo akikuuma, chance ya kuishi ni 1%. Amen. Akaambia sasa nyinyi ni kama vizazi vya nyoka. Hata Yesu aliwaita vizazi vya nyoka, sababu tabia zao wanajifanya ni watakatifu kwa nje, lakini ndani yao kuna sumu iuayo, kuna sumu kali. Amen. Akaambia nyinyi ni vizazi vya nyoka. Hapo 8, mstari wa 8 ambao ndio somo letu la leo, kuzaa matunda itokanayo na toba ni nini? Tunaposema tunaokoka, na basi tuoneshe matunda itokanayo na toba. Amena. Kuokoka ni nini ama kutubu ni nini? Tunapotubu tunaacha ile hali yetu ya asili, zile tabia zetu za kitambo, na tunamfuata Yesu. Amen. Sasa kinachoshangaza watu ni pale tunapokubali Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, kisha atuoneshe matunda ya toba. Acha niwapee mfano kidogo. Unaposema unasafiri, kuna process. Una buki, unachukua visa, unachukua passport, kila kitu ambacho kitakufanya wewe uweze kusafiri. Hivyo bado uko hapa, unajiandaa. Unapopanda ndege unasafiri, hauwezi kuishi tena masuala ya hapa kwenye ile nchi ambayo umeenda. Sijui kama mnanielewa. Unaposema unasafiri, tuseme unaenda Afrika, hauwezi ukaishi Australia kipindi uko Afrika. Hauwezi kutegemea upate watu wana behave kama watu wa Australia, sababu imekuwa nchi tofauti. Amen. Watu wengi wanatamani haya maneno ya kusema ukiokoka unaenda mbinguni, which is very good. Watu wengi wanatamani kuitwa wana wa Mungu, lakini kuitwa mwana wa Mungu inabidi uendane na matendo ya kimungu. Amen. Ndio maana Yohana aliwaambia, nyinyi Mafarisayo na Masadukayo, ni nani aliyewaonya na kiama hichi? Aya basi, muoneshe matunda itokanayo na toba. Msihukumu tena kwa nje, msifanye matendo ya nje, msifanye vile vitu ambavyo vinaonekana kwa watu viko safi, lakini ndani yao ni maovu. Msijifanye mmeokoka na kumbe hamuokoki. Amen. Sa Mafarisayo na Masadukayo ni watu ambao walikuwa wanataka kuonesha watu, sisi tumejitenga, sisi tumeokoka, sisi tumefanya hivi, sisi tuko hivi, lakini ndani yao ni nyoka mwenye sumu. Wanafanya vitu ambavyo haviendani na mienendo yao. Hili neno liko kwetu leo kutuambia tunapotubu basi tufanye matendo yatokanayo na toba. Hawezi kutegemea umeshatubu, umesema Yesu Kristo ni Bwana na bado unaishi yale maisha yako ya kitambo. Amen. Hawezi kutegemea umeokoka na kuna mabadiliko ndani yako. Watu wengi walikuwa wamekuwa wakidanganywa sana kusema unapotusema Yesu Kristo ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, haya basi game over. Yesu anasema hivi, ni nani basi ambaye anataka kujenga mnara asipige hesabu kama anazo vitu vya kumalizia mnara? Amen. Anawauliza, ni nani ambaye anataka kujenga mnara asipige hesabu kwamba ana vitu Ama ana uwezo wa kutosha wa kumaliza ule mnara. Sababu usije ukaishia katikati watu wakaanza kukucheka. Ni nani anayeweza kwenda kupigana vita asihesabu kama majeshi wake wana uwezo wa kupambana na majeshi wa adui? Alikuwa anataka kutuambia nini? Kuna gharama. Ukitaka kufuata mambo ya Yesu, kuna vitu unatakana kuacha. Ukisema umemkubali Yesu, kuna vitu unatakana kuacha. Kila kitu ambacho unaona hichi hakimpei Mungu utukufu, hichi kinafanya mapenzi ya shetani, unabidi uache. Haijalishi kinakupea kipato ama kikupei. Haijalishi kinakufurahisha ama kikufurahishe. Uzae matunda itokanayo na toba. Na watu wengi watenda jehanamu sababu yayo maneno tu. Kusema nimeokoka, Yesu Kristo ni Bwana, mimi hata nimekuwa Mkristo for 10 years. Biblia tuambii hivyo. Zaa matunda itokanayo na toba. Kuna watu wameokoka, wameshakuwa na miaka 30 wameokoka. Wameshakuwa na miaka zaidi ya 50 wameokoka. Lakini matendo yao ya kitambo kabla hawajaokoka ni yale yale ambao wanayafanya wameshaokoka. Amen. Kila mara waga nasema, ukitaka kuwa Mkristo wa kweli, basi ukubali watu wasikuelewe. Amen. Ukisema umeokoka, basi ukubali watu wasikuelewe. Sababu Mkristo kawaida haeleweki. Mkristo wa kweli haeleweki. Na unapoona Ukristo wako bado unaeleweka na kila mtu, uliza Ukristo wako kama uko sahihi, ujiulize peke yako, Ukristo wako ni wa kweli ama hujakaa vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Ninasema hivyo sababu gani? Mungu anatuambia tuepukane na mambo ya dunia. Sasa kuokoka ni dunia inaenda hivi, wewe unaenda hivi. Dunia inasema twende club, wewe unasema mimi siendi club. Marafiki zako wanakuambia tufanye hivyo, unasema mimi nimeokoka, mimi nafanya hivi. Marafiki zako wanakuletea story ambazo haziendani na mapenzi ya Mungu, wanaambia hapana, hizo story mimi sizitaki, nataka story za namna hii. Kwa hiyo Mkristo haeleweki. Mkristo anaeleweka tu na yule Mkristo mwingine. Tuzae matunda itokanayo na toba. Tunaposema tumeokoka, na kama unajua zile tabia zako za kitambo hazijakuwa replaced na tabia za kimungu, inabidi uokoke vizuri. Amen. Sababu neno la Mungu alicompromise. Neno la Mungu halina mjadala. Biblia imeandikwa miaka na miaka iliyopita na haijawahi badilika. Amen. Hili neno ambalo tunasema kuzaa matunda yatokanayo na toba, Yohana aliandika akakufa muda mrefu. Hayupo tena. Amen. Hayupo tena. Hayupo tena. Yohana aliwaambia ya maneno muda mrefu, hayupo tena. Lakini mbona hayajabadilika? Kwa hiyo neno la Mungu halibadiliki. Neno la Mungu halina mjadala. Usijaribu kubadilisha maneno ya Mungu sababu ya advantage yako. Neno la Mungu likisema hapana, hakuna vile utajaribu kuipindisha pindisha sababu ionekane inaweza kuwa ndio kwa staili hii. Hapana. Amen. Tuzae matunda yatokanayo na toba. Sababu gani? Hebu msomaji tusomee tena sababu gani? Sababu gani tuzae matunda yatokanayo na toba? Shuka 9 mpaka 10.
9 inasema, Wala msiwaze mioyoni mwenu kwamba tunaye baba ndiye Ibrahimu. Kwa maana nawaambia ya kwamba Mungu aweza katika mawe haya kumwinulia Ibrahimu watoto.
Okay, ishia hapo 9 kwanza. Wala msizanie tunaye baba ambaye ndiye Ibrahimu. Sasa Mafarisayo walikuwa naabudu huyu Mungu ambaye sisi tunamwabudu, lakini walikuwa namwabudu in a wrong way. Walikuwa naamini Ibrahim kuwa baba yao kama jinsi sisi tunaamini Ibrahim kuwa baba yetu wa imani. Sasa wenyewe walikuwa naamini Ibrahim kuwa baba yao sio kwa matendo mema, bali sababu ni wana wa Israeli. Ndio Yohana akamwambia, na msizanie Ibrahimu kuwa baba yenu, kwa maana Mungu katika mawe haya, sababu ilikuwa ni bahari, alikuwa anabatiza watu kwenye mto Yordani, kuna mawe. Sasa akawapea mfano ambao wanauona katika mawe haya ambayo mnaweza kuyagusa mkayazungusha, Mungu ana uwezo wa kuzalia Ibrahimu watoto. Akawaambia hivyo. Kwa hiyo siweke jeuri ya kusema mimi ni Mwisraeli basi wokovu ninao, mpaka mzae matunda itokanayo na toba. Tusipozaa matunda itokanayo na toba, sisi hatuko wana wa Ibrahimu. Maandiko nasema zile ahadi za Ibrahimu tumezipewa katika imani. Mungu aliwaambia Ibrahimu, katika uzao wako utabarikiwa, katika uzao wako au mambo mengi akamwambia. Sisi ni uzao wa Ibrahimu kupitia imani. Kwa hiyo sisi tunajiunganisha na yale mibaraka ya Ibrahimu kupitia imani. Kwa hiyo usibaki unajisumbua hapa hati nimejiunganisha na Ibrahimu katika imani na uzai matunda itokanayo na toba. Ukifanya ujinga, Mungu anainua katika jiwe hili, anapandisha watu wengine. Unafikiri ni ngumu? Unafikiri Mungu aliumba dunia namna gani? Alikuwa anasema, haya mti ukue, puf. Haya wanyama wakue, puf. Haya bahari ikue, puf. Bila shauri ya mtu mwingine. Haya tuumbe mtu kwa mfano wake, puf. Kwa mfano wetu, puf. Akaumba. Kwa hiyo usifikiri ni vitu vya ajabu. Mungu ana uwezo wa kufanya kila kitu ambacho anakitaka yeye. Amen. Shuka 10. Tusipofanya matendo yanayotokana na toba, sisi hatuko wana wa Ibrahimu. Na urithi wa Ibrahimu hatuwezi kuupata mpaka tuwe na imani, matendo ya toba iziririke ndani yetu.
Tusome 10. Na shoka
Soma nguvu.
limekwisha kuwekwa penye mashina ya miti.
Shoka.
Basi kila mti usiozaa matunda mazuri hukatwa na kutupwa motoni.
Okay. Shoka. Si tunajua shoka. Kwa English inaitwa axe. Shoka limeshawekwa tayari kwenye shina. Shoka limeshawekwa tayari. Haya maneno Yesu aliyarudia kwa staili nyingine. Akasema, na kila mti, kila tawi lisilozaa matunda linakatwa. Amen. Akawaambia, shoka limeshawekwa tayari. Usipozaa matunda unakatwa. Usipozaa matunda tokanayo na toba inakatwa. Usipobadilisha zile tabia zako za kitambo kabla hujaokoka, ujue shoka liko tayari. Shoka liko tayari. Yohana anatuambia tuzae matunda itokanayo na toba. Tunaposema tunaokoka kwa ujanja ujanja, shoka liko tayari.
Kuna watu wanaokoka wanashindwa kubadilisha maisha yao sababu tu wanapatia ndani pesa. Paulo ametuambia Timotheo wa kwanza 6:10 inasema, unapokuwa mpenzi wa pesa, kufanya mambo ya Mungu ni ngumu. Kwa maana pesa ni chanzo ya maovu. Amen. Kwa hiyo tuzae matunda itokanayo na toba. Unaposema umeokoka, zaa matunda yatokanayo na toba. Zile tabia ambazo unajua hizi hazimpei Mungu tukufu, hizi ni tabia za hovyo ambazo unazifanya ukiwa peke yako chumbani kwako. Sababu ni ngumu kudanganya watu unapokuwa unaona watu, lakini ni ngumu kujidanganya peke yako. Ni ngumu kumdanganya Mungu. Tunaposhindwa kufanya mapenzi ya Mungu, tunaposhindwa kufanya matendo yatokanayo na toba, shoka limewekwa tayari na liko tayari kutumaliza. Amena. Maandiko yanatuambia ngano zitakusanywa na makapi yatatupwa. Ngano ni wale ambao wamefanya matendo mazuri, na makapi ni wale ambao hawakufanya chochote, hawakutubu, na walitubu hawakuonesha hawakuzaa matunda ya toba, vinabaki makapi. Na walio wengi ni kama makapi. Ni hapo tunakwamia, hatu move kwa level nyingine. Tunasema tunaokoka, tunaokoka, lakini hatu move kwa level nyingine ya kumjua Mungu kiukweli. Tunashindwa kubadilisha mienendo yetu, tunashindwa kufanya mapenzi ya Mungu. Shoka liko tayari, litakata. Walio wake watakuwa kama ngano, litakusanywa, na wasio wake watakuwa kama makapi, watatupwa motoni. Na hapo ndio utakuwa mwisho wako. Amen. Kwa hiyo neno la leo hacha litubariki sisi sote. Mungu abariki neno lake na jina la Yesu Kristo liinuliwe. Amen.